Ngoja uone.
Kwamba Wilfred Kidao ajiuzuru, na alitoa sababu ya kujiuzulu kwa Wilfred Kidao kutokana na marefari.
Shikilia.
Kwa hiyo matakwa yao 90% mwandishi yamekubalika, ndio hicho kilituumiza sisi. Leo fikiria CRDB, fainali ya CRDB ilipangwa tarehe ipi? Nikuulize mwandishi.
Awali ilikuwa ni tarehe 25.
CRDB fainali ya 28.
Of course ilikuwa ni 28 hiyo.
28. Sawa? Si ndio bwana? Ilikuwa tarehe 28. Imekuja kupangwa tarehe gani sasa hivi? Hapo matakwa yao wanavyotaka wao. Yaani wao basi wawe bodi ya ligi, wao wawe TFF. Kwa sababu matakwa yao yote yanakubaliwa. Yanga katika nchi ni kama nani?
Kwa nyinyi mnaingia kwenye mchezo wa leo mkiwa hamna imani na bodi ya ligi. Kama Simba lakini
Bodi ya ligi hatuna imani nayo kwa sababu kwa nini imeahirisha mchezo wa tarehe 15? Ndio hicho tunachouliza sisi. Mpaka leo hatujapata majibu kwamba sababu zipi zimesogezwa mpira leo kuchezwa tarehe 25.
Lakini Simba wamekunjua nafsi na wakasema liwalo na liwe tunaenda kukipiga.
Ndio hiyo nasema, narudia kwamba tumeheshimu mamlaka. Leo inachotufanyisha tucheze, tunaheshimu mamlaka na sisi ni timu ya mpira. Ndio maana tumeamua kucheza leo.
Mashabiki wa Simba leo hii Benjamin Mkapa mpo wengi. Kubwa zaidi ni Simba kuchelewa kutoa taarifa. Hii namna moja ama nyingine mkiingia uwanjani mashabiki wa Young Africans wakiwa wengi, nyinyi ni wachache, morali itakuwa ni ndogo kwa upande wenu, lakini pia hata kwa timu.
Mwandishi, sisi ni timu ya mpira na wewe unajua sisi tuna tuzo ya washabiki bora. Sisi yani Simba inakoenda tuko naye. Sisi hatuingizwi mpirani bure bwana. Sisi mpirani hatuingii bure, sisi tunalipa. Kwa hiyo leo hata kama akiwa zaidi ukubwa wetu tutawaonyesha kwamba sisi ni wakubwa katika Afrika. Leo sisi, mimi sijui sisi ni watu watano, wao utopolo si wako kwenye nafasi gani sielewi.
Mnaenda kucheza Simba mkiwa na golikipa bora ambaye anaongoza kwa clean sheet Musa Pinipini Kamara, lakini mnaenda kucheza pia mkiwa na top scorer Jean Charles Ahoua na wachezaji takriban ni wengi ambao wameonyesha performance nzuri sana. Hii inakupa morali kiasi gani, lakini pia inakupa nguvu kiasi gani?
Ndio inadhihirisha kwamba Simba ni timu bora. Wacha wao wapige kelele, lakini leo tutawaonyesha uwanjani. Sisi huwa hatuna kelele, sisi vitendo. Kwa hiyo leo mwandishi, kama mwenyewe unakiri pia kwamba sisi tuna timu bora, kweli sisi tuna timu bora katika idara zote. Kwa hiyo leo kipigwe.
Wanadai kwamba huu ulikuwa ni mwaka wa kutengeneza timu. Hizi zitakuwa ni sababu endapo mkiukosa ubingwa.
Hiyo sio sababu. Hiyo nakataa. Hiyo sio sababu. Ila kweli timu tunajenga. Sasa hivi tumefika 45%. Je, tukifika 100 moto wa Simba unakuwaje?
Hiki huenda ndio kichaka ambacho mashabiki wa Simba watajifichia baada ya kukosa kombe.
Na mwaka ujao, sio alikuwa anasema tunaingia na mbuzi. Mwaka ujao tunaingia na ng'ombe watuzuie. Na wazee warefu wafupi wote tunakuja nao.
Dabi inayofuata.
Ehe. Yaani mwaka ujao wakimbie wao tena. Sio wameshazoea sasa hiyo mwaka huu kikosi walichokimbia wamemkimbia nani? Mpanzu tu.
Na leo yupo wanaenda kukutana na Mpanzu.
Ndio ehe. Sasa next season mwandishi, hifadhi maneno yangu.
Kuna Israel.
Next season kikosi tutakachukua nacho wasithubutu kukanyaga.
Kuna Israel Patrick Mwenda ambaye
Unajua mie sio watu wa kuongea.
Kuna Israel Patrick Mwenda ambaye leo anaenda kukabiliana na Mpanzu. Kuna namna ambavyo watu wanasema Mpanzu na Israel Mwenda kwamba Israel hawezi kumkaba Mpanzu. Mnakiri kama mashabiki wa Simba kwamba ni kweli kwa performance ya Mpanzu?
Ni kweli mwandishi, hiyo kitu kinaonekana. Israel Mwenda alikuwa wapi?
Wekundu wa Msimbazi.
Sisi tukaondoka kwa upande wa pili. Kwa hiyo tuliridhika kwamba hana kiwango. Ndio maana narudia kwamba wachezaji ambao tunawaacha sisi au jamaa zetu upande wa pili wananyemelea.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba sasa ikiwa wamebaki masaa machache mno?
Mashabiki wa Simba na wasihi tu kwamba tushangilie leo kwa timu yetu kwa nguvu na tuweke imani kwa Mwenyezi Mungu. Mungu atujalie tupate ushindi inshallah. Mwekezaji au mdhamini hamna, ni hapo tu Tanzania. Leo ligi hiyo imedhoofika.
Kutokana na madudu ya Yanga kudhamini timu 8, kuchukua pointi 48 za bure, wakienda kimataifa hawapati hata goli moja. Leo tunaharibu ligi, na nawasihi TFF na bodi ya ligi kwamba hayo ambayo mengine baada ya uchaguzi viongozi watakaokuja wayarekebishe.
Wewe unaona sasa hivi kuna uchaguzi TFF na Wallace Karia ambaye unasema kwamba ameisaidia Yanga kwenye kubeba ligi anagombea tena. Wewe unaombea apite au asipite sasa?
Mimi namwombea apite. Kwa sababu gani? Alichofanya katika Tanzania ameleta maendeleo makubwa sana. Unajua hamna binadamu katika dunia anakosea. Kwa hiyo kiasi ni kwamba kurekebisha basi. Lakini na imani kwamba Wallace Karia ni kiongozi bora na anafaa kurudi kwenye kuwa rais wa TFF.
Turudi kwenye mchezo wenyewe sasa. Maandalizi yamekuwa muda mrefu, ngengeminge zimekuwa nyingi, kuahirishwa mara kadhaa. Kwa upande wako unaona mechi itakuwaje?
Unajua mwandishi, hayo yote wameleta au utopolo. Kwa sababu mwandishi, tarehe 8 tukizungumzia tulivyozuiliwa, sisi Simba hatujasema kwamba hatuchezi. TF bodi ya ligi ndo imeamuru kwamba mechi ifanyeje, iahirishwe, na wakatoa sababu. Unajua mwandishi, tuwe kwenye facts. Lakini mechi hiyo baadaye kuahirishwa tarehe 8 ikapangwa, wenzetu wakaenda kasi na wakagonga mwamba pia kule, na kasi walivyoenda si walielezwa kila kitu kwamba Simba walizuiliwa na nini, lakini bado kasi akawarudisha TFF. Sawa. Kwa hiyo TFF ilivyopanga tarehe 15, sisi hapo ndo inatuchanganya kwamba baadaye tarehe 15 kupangwa, kwa nini mechi ikapangwa tarehe 25? Kwa sababu zipi? Kwa kanuni zipi?
Unaona ndio sababu ambayo timu yako ilichelewa kutoa taarifa ya kuja,
Ndio maana yake sisi tulikaa na statement yetu moja tu kwamba sisi mechi ni tarehe 15 na hatutambui mechi zaidi ya tarehe 15.
lakini leo mnakuja,
Tunakuja tunaheshimu mamlaka. Narudia, leo tumekuja mwandishi kuheshimu mamlaka. Nyonge. Unajua leo ukimya huu tuliokuwa nao leo ndo wataona ukimya wetu.
hamuoni kama mnakuwa hamna msimamo? Sasa mlisema hamtocheza mechi nyingine.
Unajua mwandishi, narudia kwamba msimamo tunao, lakini kitu inapoingiliwa na serikali na mamlaka lazima uheshimu. Tumetumia busara. Unajua mwandishi, sisi ni watu waelewa. Leo tulivyoitwa na kuambiwa kwamba mechi ipangwe tarehe 25, mamlaka imeamua hivyo, tumeheshimu mamlaka na tumetii. Lakini hao hao nyuma mwiko, wakati walipoitwa na waziri wa michezo, busara itumike, hawakukubaliana na busara. Kwa hiyo ndo tofauti ya wao na sisi.
Kwa naam.
Elewa hilo mwandishi, kwamba wao waziri wa michezo ni serikali. Kwa hiyo hawakukubaliana na busara ya serikali wakati walipoitwa kwenye mkutano hapo uwanjani, lakini sisi tukakubali. Ndio maana tunasema sisi ni watu wa mpira. Ndio tofauti ya wao na sisi ni hii.
Lakini waziri wa michezo inasemekana kwamba kwa mujibu wa mwenyekiti wa Simba Mangungu alisema waliitwa, lakini walienda kuzungumzia maendeleo ya michezo. Pengine hata na Yanga ilikuwa hivyo hivyo.
Sawa, unasema hivyo kwa waziri wa michezo. Je, kwa mheshimiwa rais unasemaje? Unajua kilichoongelewa?
Basi ndio maana mmekuja sasa.
Ngoja tunaenda hapo hapo. Unajua kilichoongelewa? Mimi na wewe tunajua, tumeziona picha tu.
Hatujui.
Kwa hiyo ni sawa na hiyo unayosema kwamba je, unajua kilichoongelewa hapo na waziri wa michezo? Hatujui, lakini inasemekana kama inavyosemekana kwa mheshimiwa rais. Lakini sisi tumetii mamlaka.
Haya, sawa sawa.